Kujikuza, au sehemu nyingine anasema kunia makuu, kufanya tofauti na vile Mungu anavyotaka ufanye, kufanya jambo bila Mungu, bila msaada wa Mungu, bila kumtumainia Mungu, ukafanya kwa akili zako, labda kwa hofu au kwa sababu ya ujuaji wako. Hicho kinaitwa kiburi. Sasa hiki ndio ambacho kimekuwa kinazuia neema za wengi sana, na unaweza ukawa unajikuta unakemea, lakini unapingana na Mungu mwenyewe. Tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 3, maana neema imefunuliwa. Kuna watu watashangaa, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yao, wanapishana na neema. Nasema unapishana na gari la mshahara, mshahara unakuja, wewe ndio unaelekea nyumbani. Kumbukumbu la Torati 8 tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, amri hii ni nayo kuamuru leo, mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Unaona? Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ndiye aliwaongoza wana wa Israeli kupita katika jangwa. Kuna wakati Mungu anaweza kukuongoza kupita kwenye hali ngumu. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuongoza kupita mahali pa kukatisha tamaa. Sasa anachotaka kujua ni moyo wako unasema nini. Chunga sana mawazo unayoyawaza wakati unapata misukosuko kazini, wakati biashara haiendi vile ulivyotarajia, wakati zile ahadi ambazo Mungu alikuahidi hazitokei. Chunga sana. Ni wakati Mungu anauangalia sana moyo wako. Unatafakari nini wakati kama huu? Hii hali ndio imewasababisha wengi wakaacha kile Mungu, akaacha kumsikiliza Mungu, wakakurupuka na kuanza kufanya jinsi wanavyojua wenyewe. Kuna jambo lilitarajia sana kwa hamu kubwa sana, ghafla unaona halitokei kama jinsi ulivyokusudia. Ulikuwa umechumbiwa, unaanza kupanga mipango na taratibu za harusi jinsi zitakavyokuwa, ghafla kacha kikakatika. Wengi huwa anaamua kuingia kwenye uzinzi sasa. Basi sasa nafanya lolote litakalotokea. Tumekaa miaka kadhaa, mtu nimemvumilia, nimejitahidi nijitunze mpaka nimejitoa kila kitu, lakini ninafanyiwa hivi. Mtu anaamua, yani unamzilia Mungu. Wengi wamemzilia Mungu japokuwa wapo kanisani. Vile vitu ambavyo walikuwa wakivifanya kwa Mungu sasa, yani ni kwamba ameshaachana na mambo ya Mungu, lakini sasa afanyeje? Mumuone yupo kanisani. Kuna vitu Mungu alikuambia uvifanye, kuna maagano ulikuwa nayo na Mungu, lakini sasa hivi huyafanyi kabisa. Na neema ya Mungu inakuja pale unapotii sauti yake, unapotembea kwenye mapenzi yake. Haijalishi ni magumu kiasi gani, cha msingi tu ujue kwamba nipo katika Mapenzi ya Mungu. Anasema niliwapitisha jangwani nikijue mioyo yenu ilivyo, ili mjue ya kwamba mtu hataishi kwa mkate, mtu hataishi kwa vitu tunavyoviona hapa duniani, ila kwa kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisoma Hesabu 21:5 tunaona kilichowapata wenzetu wakati wanapita huko jangwani. Mara nyingi tunapopita katika changamoto mbalimbali ni wakati ambapo wengi wanakata tamaa na kuzika huduma zao. Hesabu 21:5. Neno linasema, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki kidhaifu. Haleluya. Wapo kwenye mazingira wanapita, wanakula chakula kidhaifu. Sijui ilikuwa ni mchicha, sijui ilikuwa nini. Wewe mwenyewe unajua chakula kidhaifu. Kuna siku tulikuwa tunashindia dagaa na choroko. Juzi nilikuwa namkumbusha mke wangu, namwambia choroko vipi siku hizi hazipatikani? Haleluya. Haleluya. Yaani unapita chakula unakila mpaka unasema kweli hiki chakula kimenizoea na mimi nimekizoea. Bwana asifiwe. Sasa walipitia wenzetu wakaanza kumnung'unikia Musa. Inapofika saa hiyo sijui utamnung'unikia, watoto wanamnung'unikia mama, mama naye anamnung'unikia baba. Hivi imeandikwa marufuku nyama kwenye hii nyumba jamani? Yaani utafikiri nyama imekatazwa kwenye hii nyumba. Bwana asifiwe. Kuna wakati tunawaletea watoto chakula kizuri. Sasa kwa sababu walishazoea chakula cha aina fulani, hapana sitaki. We kwa sababu yani wamekuwa wamezoea hicho chakula. Hivi vingine vingine hivi wanaona ni kama vile sijui nini. Kuna wakati nilifika mahali kuna aina fulani ya vyakula yani kuvionja ilikuwa ni kama anasa. Kwangu nilikuwa naona kama anasa. Nakumbuka tukiwa tunapita sokoni na watoto. Ambia daddy hii apple, naambia we chukua pears, apple. Pears ndio nzuri. Sio kwamba ndio nzuri. Ile inaanzia na buku. Sasa hizi angalau fungu 500. Na ilikuwa mapacha mapacha. Kwa hiyo ukichukua fungu apples moja tu 1000, wanne 4000 wewe. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu aliponipa neema yake nikaenda Marekani. Apple linakuja mfuko mzima wa apple. Ninarundikiwa mimi peke yangu. Nikasema ala, kumbe hivi ni vitu vya kawaida tu. Korosho nakumbuka nilikuwa nasafiri kutafuta passport huko. Wakinipa njiani kale ka packet wanauza. Ai, ambia toa hiyo, toa hiyo, nipe karanga. Hizi korosho Ilipofika Marekani korosho huko kwenye gari unakuta zimerundikwa hapo. Yaani ni vitu vya kutupia tu mdomoni. Sasa na zinatoka Tanzania lakini nimeenda kuzilia Marekani. Unaona kule sasa yani ni vitu vya kawaida tu, vya kawaida tu. Wakati huku nilikuwa naona ni kama anasa fulani. Lakini Mungu huwa anatupitisha kwenye mazingira kama hayo. Bwana asifiwe. Tusinungunike. Kila jambo lina wakati wake. Ili tujue, Bwana asifiwe, tujue kudhiliwa, kushushwa chini sana, tujue kuinuliwa. Usinungunike. Bwana asifiwe.
Ili ukiona ni dagaa tu zinafululiza, anasema tunajenga mifupa. Haleluya. Unaona? Ukiona mchicha umezidi, sema tu, yani hii inaimarisha sana macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Itakusaidia kuondoa yale manunguniko. Yaani unakuta mtu akiangalia chakula, wote wamenuna mezani wanakiangalia chakula. Nini? Kuleni. Anza kujichekesha we mwenyewe. Sema asante Bwana. Mwingine maombi mpaka yanakuwa kwa kifupi tu, kwa sababu Baba bariki chakula hiki. Lakini kiingia kingine, Baba asante, umetuona, wewe ni Bwana Mungu mwenyezi yote. Jamani, yani kija dagaa na mchicha, omba hivyo hivyo, sio mpaka kuku roast pale ndio uanze. Hey. Maombi yanashuka ya nguvu. Mungu ni yule yule aliyekupa dagaa, ni Mungu yule yule aliyekupa kuku roast. Haleluya. Wana wa Israeli walipopitishwa hapo, sio kwamba Mungu amepungua, yuko vile vile na ukuu wake uko vile vile. Bwana asifiwe. Wakaanza ule mstari wa 5, anasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku toka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai. Bwana, unajua alichowaambia? Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Tuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea. Musa akawaombea. Manunguniko yamesababisha watu wapishane na neema zao. Na Mungu akawafundisha adabu kitu kimoja. Akasema mkitaka niwasamee kifuatacho. Nyoka akikung'ata huku, wewe angalia juu. Hebu fikiria hiyo adhabu. Ndio maana wengi walikufa. Yaani unagongwa ta, badala ya kusema nini hiki, unaangalia juu. Kuna nyoka mwingine wa shaba yuko juu. Kwa hiyo ukigongwa macho juu. Yaani ukiona kitu kinapita cha baridi kinakupapasa, usiangalie pale kinapotokea, uangalie juu. Nasema hapo ndio mtajifunza adabu sasa. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna saa utaletwa mitikisiko, angalia juu. Bwana asifiwe. Angalia juu, mwangalie Yesu. Haijalishi vinakuja vinakutikisa kiasi gani, endelea tu, wewe Yesu ni Bwana. Umefika kazini, umepewa kiti huko, ulifikiri unapandishwa cheo, ndio unabadilishwa section, unapelekwa mahali pabaya. Anza tu kumshukuru, haleluya Bwana. Umeniweka hata kwenye hiki kitengo, wewe ni Mungu mkuu. Unafika dukani unafikiri ndio utakuta wateja wamepanga foleni, unakuta kavu. Mpaka jioni. Kuna mama mmoja anasema duka langu lina, yani thamani yake ni zaidi ya milioni kama 100 hivi. Lakini nashangaa mpaka jioni nimeingiza kama hata 50,000 haijafikia. Nikaanza mpaka kuwaza ni nini? Angalia juu. Bwana asifiwe. Hata ugongwe kiasi gani, sio njia nzima unanungunika, unawaza hivi itakuwaje sasa na hili pango litaishaje? Mungu ni Mungu Bwana. Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja akaniambia, yani ninakaa pale sokoni asubuhi mpaka jioni, wateja wote nikamwambia bado Mungu wako anaweza. Akaendelea kufanya bidii kuja kwenye huduma huku anaenda, anasema alikuja mteja mmoja siku moja. Yaani ni kama alizoa kaduka kazima. Leta hiki, leta hiki, leta hiki, leta, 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 leta. Haleluya. Akasema hata ningeuza mwezi mzima nisingeipata hii kwa siku hii moja. Mungu wetu ana njia nyingi za kututoa hapo tulipo. Usije ukafikiri bidii yako bila neema itakutoa. Sasa roho ya kiburi inafanya watu wengi wakosane na Mungu. Bwana asifiwe. Pamoja na maombi yote unajikuta umeanza kupingana na Mungu. Wengine wanakuambia ni hizo mambo yako kila siku asubuhi kanisani. Wenzako mbona hatuendi na mambo yanaenda vizuri? Na unasema kweli hawa hata waombi. Mimi nimefunga wiki zima.
Alafu kinanitokea hiki kinachonitokea. Unakuta mtu anaanza kumchukia Mungu taratibu. Tukisoma katika Yakobo mlango wa 4. Haleluya. Yakobo mlango wa 4. Najaribu kukupa vitu vinavyozuia kupatikana kwa neema yako. Yakobo mlango wa 4. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyopo kati yenu yatoka wapi? Si hukumu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mnatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mnaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui na Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kujikuza ni kufanya jinsi unavyotaka mwenyewe pasipo kumsikiliza Mungu. Lakini unapokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, kunyenyekea, hata kama wenzako wanatumia shortcut, hata kama wenzako wana njia rahisi ya kufikia yale majukumu, lakini wewe unanyenyekea kwamba Mungu, nitasikiliza unachonielekeza, nitachukua kile ambacho ni haki yangu, niko tayari kutembea kwenye mapenzi yako. Nasema wewe ndio utakayepata neema kwa kipindi hiki cha neema. Hebu tusimame kwa miguu yetu, twende mbele za Bwana, tukatae roho ya kiburi, tukatae kujifanyia mambo wenyewe wenyewe, tukubali kuisikiliza sauti ya Mungu ituelekeze. Hata lije jambo zito kiasi gani, tulia, msikilize Mungu anasema nini. Sio unalopoka lopoka tu, sasa basi, yani wetu wengine sijui ndio tumelaaniwa, I mean nina roho ya kukataliwa, haya ni malaana ya ukoo wangu. Yani unarudisha vyote ambavyo uliviomba na kuvikemea, unaanza kuviita njoo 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 kwa sababu ya maneno yako. Kumbe ulitakiwa kusema hata sasa Bwana ananisaidia, bado kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio maana kwambia mking'atwa huku angalieni juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Neema ya Mungu ni kuu mno,
Inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu,
neema ya Mungu
ni
Hey. Roho yangu
ninakusifu,
ninakusifu na
neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu
Yes.
Na kushukuru na
Twende mbele za Bwana. Kataa roho ya kiburi, kataa roho ya kiburi, kataa roho ya kiburi, kataa roho ya kiburi. Maana neno linasema Mungu wapinga wenye kiburi, wapinga wenye kiburi. Kataa roho ya kiburi, sema na kataa roho ya kiburi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu nisamehe popote pale nilipofanya kiburi katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya kiburi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Erimokotonomokoposata romokopoko zakapata. Kutaka mambo yaende jinsi ninavyotaka mimi, kutaka vitu viende jinsi ninavyotamani mimi. Rimonolobokoposata. Baba, nifanye mapenzi yako, nifanye kile unachopenda. Haijalishi umeamua kunipitisha kwenye njia ya jangwani, najua Kanani yangu ipo, Kanani yangu ipo. Nakataa kiburi, nakataa kiburi, nakataa kiburi. Ripo kosokote nikapata ropromoko poko sekitatana mando. Nifanye sawa sawa na neno lako, nifanye sawa sawa na neno lako Bwana. Ripo kosa kapata. Najua neema yako ipo, neema yako ipo. Haijalishi nimeteseka kiasi gani, haijalishi mambo yangu hayajajibiwa mpaka sasa, lakini neema yangu ipo Bwana, neema yangu ipo. Kiburi kisiniondoe kwenye neema, kiburi kisiniondoe kwenye neema. Robota namasi mirobosa robokoteneberiandorobokoteti. Najua una mpango, najua una mpango, anajua una mpango. Robotata. Hata kama wenzangu wamefanikiwa, lakini njia yangu ipo, kusudi lako lipo Bwana. Acha hata kama wananisema vibaya, oh, vikao vya ukoo vinanisema, lakini najua neno moja tu, neema yako, neema yako ipo kwa ajili yangu. Rimondoroboko pokotenita ribromondorobokota, niondolee kiburi. Rimondorobosa ropromoko pokosira ropromondoroboko tenisa ropromondoroboko tenikapa. Haijalishi hali niliyo nayo, nadharaulika kila mahali, wewe Bwana una makusudi na maisha yangu. Nipe kuisikia sauti yako Bwana, nipe kuisikia sauti yako Bwana. Nisinie makuu kupita jinsi ulivyokusudia Bwana. Kile ulichokikusudia hicho ndicho nikifanyie kazi. Kile ulichokikusudia, kile ulichoniambia ndicho nifanye. Haijalishi ni katika mazingira gani, haijalishi nina kiasi gani. Moko poko sekitanaza ropromondo roboko tenikalamanda ropromose tenikapoto. Niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya kiburi. Nikiwa nimefanikiwa sana, niondolee roho ya kiburi. Nikiwa niko kwenye dhiki sana, niondolee roho ya kiburi. Oh Baba, katika hali zote nikuangalie wewe Jehova, nilisikilize neno lako katika mafanikio yangu, katika hali duni nikuone wewe Jehova, nikuone Mungu wa miungu. Nisiache kutafuta uso wako, nisiache kuja mbele zako kwa sababu ya yale yaliyotokea kwenye maisha yangu. Ribokopoko sekita rikatoto yemekita robokopoko sekita robromondo robosetenika robotaningo robokota ribokopokotenikata robokopokosekete robosa. Anasema lakini utujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Rimokopoko sekita, nipe roho ya kunyenyekea, nipe roho ya kunyenyekea, Nisijibu jinsi wanavyonitukana, nisijibu jinsi wanavyonisema vibaya, nisijibu, nisijibu Bwana. Haijalishi wamenidhalilisha kiasi gani, nisifanye kama wao wanavyofanya. Baba, Baba, niondolee uchungu ndani yangu, niondolee roho ya kisasi, niondolee, nipe moyo wa kusamehe, nipe moyo wa kuachilia, nipe moyo wa kuachilia Baba, nipe moyo wa kusamehe. Ni kweli wamenitesa sana, ni kweli wamenionea sana, ni kweli haya maisha sio ya kwangu, lakini Baba, Baba, nipe moyo wa rehema, nisikamate watu ndani ya moyo wangu, niwaachilie tu, niwaachilie Baba. Baba, ondoa lawama ndani yangu, ondoa manunguniko ndani yangu. Nakataa haya manunguniko, sio ya kwangu, haya manunguniko sio ya kwangu, haya manunguniko sio ya kwangu. Ribo koposata ribo norobosata tana makati ribo sata robo kopoko sikita robo bobo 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 orimonoroboriondorobosaka. Acha kutafakari uliofanyiwa wakati wa utoto. Acha kutafakari uliofanyiwa ulipokuwa mahali fulani. Orimono ribokopoko sekete robota. Mungu alikupitisha hapo. Mungu alikupitisha kwa makusudi. Ana mpango na wewe, ana mpango na wewe. Usiendelee kumkumbuka huyo mtu aliyekutesa, usiendelee kumkumbuka huyo mtu aliyekudhulumu, usiendelee kumtafakari huyo mtu aliyekuonea. Arabatototototo robo sakata. Iko neema, iko neema. Wewe nyenyekea tu chini ya mkono wa Bwana. Nyenyekea, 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 nyenyekea. Robo sapata. Amesema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye rehema. Wengine wanasema nitasamehe wote, lakini sio fulani. Nasema samehe. Robo koteni kalamana. Robo sakata. Ribobo robo tonobokote. Rimo nanabaka. Nawaachilia, nawaachilia, nawaachilia. Oh, waliniumiza sana, lakini nawaachilia, nawaachilia ili nisipingane na Mungu, nisipingane na Mungu. Robota, naitaka hiyo neema, naitaka hiyo neema, naitaka hiyo neema. Anasema neema inatolewa kwa wanyenyekevu, kwa wanyenyekevu, kwa wanyenyekevu. Ribosa zoborobotonobo rikamakapokolobote ribokopoko sekita roboko mondorobosita rimokopoko sekita sepepepepepeperemeno. Niondolee moyo wa kiburi, niondolee moyo wa kiburi, kiburi cha utumishi, kiburi, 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 kiburi cha pesa. Niondolee kiburi cha pesa, kiburi, kiburi, kiburi cha umaskini, kiburi, kiburi, kiburi. Huwapinga wenye kiburi, huwapinga wenye kiburi. Rimondorobosata. Wengine wana kiburi cha umaskini kwa sababu ukoo wao ni maskini, basi hawataki hata msaada ukitokea, anasema hakuna, wanatudharau kwa sababu sisi ni maskini. Hicho ni kiburi cha umaskini. Wengine wana kiburi cha utajiri kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana vitu, wanadharau wengine. Niondolee hivyo Bwana, niondolee, niondolee, niondolee Baba, nipe kunyenyekea Bwana katika huduma ninazofanya, oh, katika utumishi nilio nao, nipe unyenyekevu tu Bwana. Hata kama umenitumia kwa mambo makubwa, hata kama umenitumia kwa watu aina zozote, nipe kunyenyekea.
Maana sio mimi ninayefanya, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Vyote nilivyo navyo ni wewe Bwana. Kama ni kuimba, sauti niliyo nayo ni wewe Bwana. Oh, kama ni kuhubiri, oh, ni wewe Bwana. Kama ni elimu, ni wewe Bwana, ni wewe tu. Rimonolobosa, nipa unyenyekevu. Eremenderebesikita ropromokoterisa rapakapoko sekita ramando robosa katata ribokopoko sekita yemendorobokote nikapata rimototo. Sema, naipokea neema yako Bwana, naipokea neema yako Bwana. Sasa iniongoze, iniongoze. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema, anakuelekeza nini cha kufanya, hata kama kitakudhalilisha kwa muda. Oh, tii tu kufanya, tii tu kufanya, tii tu kufanya. Hata kama kuomba msamaha itaonekana ni kama unadhalilishwa, hata kama kuachilia hicho kitu itaonekana kama unajidhalilisha. Tii tu, tii tu, tii tu. Robokopoko sekitanamanda. Yes, ropokosakata. Okay, baada ya kumtii Mungu sasa unaruhusiwa kumpinga shetani. Ukisha tii sauti ya Mungu unaruhusiwa kumpinga shetani. Orobosakata. Yakobo 4 mstari wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Twende popote pale adui aliposimama kwenye maisha yako, anza kupinga chochote cha ibilisi kwenye maisha yako, kipinge sasa katika jina la Yesu. Rika poko sekita, umaskini ni roho, ipinge. Sema, umaskini huwezi kuendelea kunitesa, na kupinga sasa, na kupinga sasa. Ropokoteni kapolo bodiata robokopoko sakapa, pinga, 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 pinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riprokose kitanaza ropokotenika lamando ropokose kitata. Kama ni magonjwa, sema sinunguniki sasa na kupinga we ugonjwa, hata kama umekaa miaka na miaka, huu mwili sio sehemu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikapaka sakata, achia, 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 ropokosekitata robokopoko sikita, pinga, pinga kila roho inayokutesa, ipinge, ipinge. Mwambie Mungu wangu bado anaishi, Bwana wangu yu hai. Sio kwamba umehalalishwa kukaa hapa, sio mahali pako, katika jina la Yesu. Ripa kateni kapo, pinga, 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 ropokosikita ripra makaposa. Naona hayo mapepo yanakimbia, yanakimbia kwa haraka, maana umenyenyekea mbele za Bwana na umeamua kupingana nayo, umeamua kupinga, kupinga kwa maombi. Likapaka sakata ropopoko sekita rokopoko sakata na kaboromosata. Napinga hiyo roho, napinga hizo nguvu za giza, napinga, napinga chochote cha adui kinachoinuka mbele yangu, napinga ropokosekira. Pinga, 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 ropokosakata. Kemea hayo mapepo yanayosimama kwenye ukoo. Kemea hayo majoka yanayofuatilia maisha yako. Kemea, kemea, rokopoko sekita. Kemea, kemea, robokopoko ripata, ribra makasekitata, robokopoko seketa, ribokopoko sekete. Hiyo biashara lazima inuke. Nikapaka sakata, ribokopoko sekete, rakapaka sakata. Kemea, kemea, rokopoko seketa, robokopo. Pinga chochote cha adui, pinga chochote cha adui, pinga, pinga, pinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika makaposa ta, rika moko soko posa, rika poko sokote. Napinga kila roho ya uonevu katika eneo langu la kazi katika jina la Yesu. Repekita kwa jina la Yesu. Kila roho inayoinuka kwa ajili ya kushusha biashara yangu, kila roho inayoinuka rakapaka sikita zoprobokotenikaposo rikapokosiki, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite.
Pinga, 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 rakapoko sikita, roboko sekitata, na pinga, na pinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini na ikataa, roho za mauti kwa jina la Yesu nakataa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rikapaka sakata, zomokopori batata, rakapoko sekitata, chochote cha adui kinachoinuka kwenye maisha yako kushindana na wewe, rikapaka sekete, achia neema yangu, nasema achia neema yangu, achia neema yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema, neema izidishwe sasa, neema izidishwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapaka sakata, mlioniwekea mpaka kwamba nisivuke laki, kwamba nisivuke milioni, kwamba mimi nisipate milioni 10, kwamba mimi nisiweze kupata milioni 100, nakataa, nakataa huo mpaka na kupinga shetani. Toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mnaozuia usiolewe, usioe, pinga, pinga, pinga hiyo roho, pinga hiyo roho ya mizimu inayokuzuia usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Pinga, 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 pinga hicho kitu kinachojirudia rudia kila mwaka kinatokea kwa jina la Yesu. Au madeni yasiyokoma, pinga, pinga. Hiyo ni roho kamili inatesa tu maisha yako. Pinga, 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 pinga kwa damu ya Yesu. Rika maka posoto, hiyo kazi, hiyo huduma inayozuiliwa, hivyo vipawa vilivyoshikilia, pinga, pinga hizo nguvu za kuzimu. Nyinyi mapepo, nyinyi roho za mizimu, na pinga sasa kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rika paka sekita zopo dotototo, iko neema imeachiliwa, iko neema imeachiliwa kwa jina la Yesu. Lazima, lazima tumiliki miliki zetu, lazima tumiliki miliki zetu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu katika jina la Yesu. Hazina zilizofichwa sirini nasema zitoke sasa. Hazina zilizofichwa sirini zitoke sasa, zitoke, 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 zitoke. Rokopoko sekete, hiyo ni kwenye migodi, nasema umechimba sana, hayo mawe hayatoki leo, yatoke, nasema yatoke, yatoke, yatoke kwa jina la Yesu. Rakapapapapapapa ropoko sekita, pinga hizo nguvu za giza, pinga, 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 pinga. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani. Ropoko sekitata, shetani ni wa kukemewa, sio wa kumwaza, sio wa kumtafakari. Shetani kemea. Ropoko sekita, na kemea hayo mapepo yerepeta tata tata kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu inayochelewesha safari yangu, hiyo mizimu inayozuia mwendo wangu, na kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia biashara yangu, achia uchumi wangu, achia rokopoko sikita zopopopopopopopo. Wewe uliyeshikilia mikono yangu, achia. Wewe uliyeshikilia mikono yangu, achia. Rakapapapapapa, walioshika miguu yako waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tana makapoko sekita, hayo macho yaliyoshikiliwa na adui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, likapaka sakata, achia, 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 achia. Shetani achia, shetani achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani achia, nasema shetani achia, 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 achia. Pinga, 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 pinga. Shetani achia, mapepo achia, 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 wanaachia, wanaachia, achia, achia. Nasema achia haki yangu, achia baraka zangu, achia, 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 achia. Rokopoko sikita, pinga, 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 pinga hayo mapepo, hayo majini mahaba, pinga, pinga. Usinungunike kwamba mbona imerudi tena. Nasema pinga, pinga, pinga. Mpingeni shetani naye atakimbia kwa haraka, atakimbia kwa hofu. Haya, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma leo, nachoma leo chochote cha adui kinachotesa maisha yangu. Nimepata neema.
Choma, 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 moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Wanachoma, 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 rikapa, rikepesi tata, teketea, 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 kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, chochote cha kichawi kinachotesa maisha yangu, nachoma leo, nachoma leo, moto pite, hayo majoka, hayo majoka yanayotesa maisha yangu, rikapasa, yanayozuia baraka zangu, yanayozuia watu sahihi kwenye maisha yangu, choma, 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 utendaji kazi wote wa kipepo, utendaji kazi wote wa kuzimu, nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo, nachoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Teketea, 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 kila nguvu ya giza, chochote cha adui kilichoshika tumbo lako, huo uvimbe kwenye tumbo, nasema moto pite, moto pite, moto pite, rakapapapapapa, rokopoko seketete, rakaposa, hizo periodi zinazochezewa, moto pite, hicho kiuno katika jina la Yesu, kwenye huo mgongo, moto pite, moto pite, hayo mateso, rakapapapapapa, rokobosa zepepejenikata, rokopoko sekita, yepekitata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Watakapokuona umebadilika, utawaambia ni kwa neema tu. Haleluya. Wakiona unapaki gari yako kali, waambie ni kwa neema tu. Wakiona unasafiri na kosta yako, waambie ni kwa neema tu. Wakiona sio kigenge tena ni supermarket, waambie ni kwa neema tu. Haleluya! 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 Ha! Hebu linga kidogo. Neema inakuja.
Neema tu, neema ni kwa neema tu, na rehema ni kwa neema tu, na rehema ni kwa neema tu, na rehema ni kwa neema, neema na rehema
Haleluya. Hayo maisha. Oh, wow. We Bwana we. Yes. Ni kwa neema tu na rehema. Huo mshahara je?
ni kwa neema, neema na rehema,
Ni kwa neema tu. Hey. Amani kwenye ndoa. Hey.
ni kwa neema,
Anaolewa jamani. Hey.
na rehema, haleluya, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, oh, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu, yeah.
Anaoa. Ni kwa neema. Hey. Jesus. Sio ujanja. Hallelujah. Hey. Glory. Hey, hey.
Na rehema, ni kwa neema, ni kwa neema,
Umependeza. Eh, hey. Ay, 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 ay.
rehema za Bwana,
Wewe.
hivi nilivyo mimi, wala si akili zangu, ni rehema za Bwana atuangamie.
Hey. Oh. Una amani. Una furaha.
Ni kwa neema,
Hii kimechanganyia. Hey, hey. Hey, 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 hey. Andorobo.
ni kwa neema tu na rehema za Mungu, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema na rehema Bwana.
Nimetoka mbali jamani. Hey. Yes. Ni kwa neema tu na rehema. Hicho kiwanda, hiyo kampuni, hiyo kazi. Hey! Nimetoka mbali jamani. Sinione hivi. Ha. Ribokopos.
Hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu tu,
Chemetele. Usinimaindi. Ni neema za Mungu peke yake.
uhai nilio nao
Usinione na dunda mtaani.
ni Kwa neema ya Mungu tu.
Ni Mungu.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali,
Nimeanzia mbali sana nikisimulia. Oh
nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali mimi.
Yesu, ni mkono wa Yesu. Nimetoka mbali sana. Oh,
Ainuliwe Mungu wangu tu,
oh, namtukuza Yesu peke yake.
asifiwe Mungu wangu tu,
Oh Yesu, utukuzwe Bwana.
ainuliwe Mungu wangu tu,
Oh Yesu, oh,
atupae vyovyote ni kwa neema,
ni Bwana ametenda. Ni kwa neema,
neema na rehema.
oh,
Oh, ni kwa neema tu.
kwa neema,
Oh, ni kwa neema. Oh, oh. Na rehema,
ni kwa neema tu.
neema.
Shangilie Bwana. Haleluya. Wewe ambaye ungependa uingie kwenye hii neema tulionayo ndani ya Kristo, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Tayari umeokoka. Neema ya Mungu inakuhusu. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, neema yako iwafunike watoto wako Bwana. Wamejiondoa kwenye roho ya kiburi, kufanya mambo kwa tamaa zao wenyewe. Baba, wameamua kuisikiliza sauti ya Roho wa neema. Katika jina la Yesu, usimwache hata mmoja. Mkono wako wenye nguvu ukamfunike kila mmoja popote anapokwenda, aone neema yako katika mazingira yoyote anayopitia. Baba, neema yako ikazidishwe zaidi kwake katika jina lako Yesu. Bariki hata matoleo yanayokwenda kutolewa sasa. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao wote kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana. Nenda uwe na siku njema. Wakati ukiendelea kutoa sadaka, pia nitakuwa naendelea.